Vipi ndugu yangu?
Shwari, uko poa?
Vizuri? Tuangalie kama mambo yanaenda.
Mimi niko fresh. Mambo yanaenda kwa kweli. Mambo yanaenda.
Wananchi, mnajisikiaje mchezo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika? Mkija kifua mbele kwa sababu tayari mna goli 4 ziko mbeleni zina wasubiri tu nyie kumaliza kibarua kilichopo mbele yenu leo hii.
Sisi leo ni kama tunafanya mazoezi tu kwa sababu tumepata ushindi mnene, ushindi mnono hapo mwanzo. Yaani leo tunaongeza tu idadi, kama mechi ya kwanza tulishindwa kufika 8, leo tunafikiri tukiongeza tena kadhaa 4 5 zinakuwa 9. Ili mradi tu, yani leo tunaweka heshima tu ili anayekuja atuogope. Ndio kazi kubwa leo.
Bora ni mechi ya heshima nyie.
Leo ni mechi ya heshima tu kwamba tunataka tuwaonyeshe huyu anayefuata huyo naye ajue kabisa kuja kukutana timu aina gani. Ukilegeza unapigwa nyingi. Na uzuri kocha wao alishafunguka, amesema kwamba yeye atakuja kushambulia. Kwa sisi tunapenda mtu anayetushambulia.
Akija na nyie mnaenda.
Kija sisi tunaenda. Kwa hiyo tunapishana tu vu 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 vu. Utaona watu muda mwingi wanakuja kwanza kati leo.
Haiwapi hofu kwa nyie kwamba pengine watapindua meza leo hii Vital'O?
Meza. Hapana, leo kupindua meza wale mabwana haiwezekani. Ila tusipokuwa wajitahidi wazuie goli nyingi. Unajua hata game ya kwanza ile walijitahidi sana kuzuia goli nyingi zikapatikana 4. Kwa hiyo hata mechi hii wacheze kama walivyocheza mechi ya kwanza. Tofauti na hivyo sina cha kuwashauri. Wataondoka.
Kwa hiyo leo wajitahidi wazuie tu wasifungwe nyingi.
Leo wazuie tu. Wazuie wasifungwe nyingi kwa sababu watakapotaka tupishane maana yake itakuwa ni aibu ya taifa. So wao wenyewe wanakiri kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ina kila namna ya kutaka kukufunga. Yaani wewe ukizuia unafungwa, ukishambulia ndo unafungwa. Kwa hiyo cha kuwashauri wao watafute tu nia nzuri, wajae kwenye sita ile box kwenye box kwenye sita wale wajae. Wakijaa wakae kwao, wasivuke hata mstari wa kati.
Wakae kwao yani.
Hiyo itasaidia kupunguza magoli. Tofauti na hivyo wewe mwenyewe utajionea, si upo? Utajionea.
Msemaji wao amesema kwamba Yanga hii ni nzuri, nyie mmefungwa 5 lakini watani walifungwa, wao mmewafunga 4 lakini watani mliwafunga 5.
Ni kweli. Hakuna mtu asebisha, ni Yanga ni timu tishio Afrika katika hii michuano ambayo tunaanza. Kila mtu ambaye kwanza nasikitika tu kwa nini CAF ametuanzisha kwenye hatua hizi. Kwa performance tuliyofanya msimu uliopita. Waonee huruma hivi vilabu vidogo vidogo ambavyo nao vinataka vijaribu kufika hata kwenye makundi. Lakini tofauti na hivyo ni aibu. Yaani leo ni aibu.
Kinawakuta.
Leo ni fedheha. Leo wote tajionea
Mmewaandalia dozi kubwa sana kwani.
vibaya mno kwa sababu Chama anataka kuprove kwamba ile goli moja hakubahatisha. Akili yake kuna goli 3 na kuendelea. Pacome mtakasifa mnamjua. 2 3 kawaida. Aziz asipofunga skira. Musonda naye yani design kama gari lishawaka. Mzize ndo kama hivyo anagombewa kwa akaonyeshe kwa nini watu wanamgombea. Yaani leo kuna maafa.
Kwa Chama targeti zake bila shaka anataka kumfikia Samatta kwenye ufungaji wa Ligi ya Mabingwa Afrika kwa sababu Samatta yeye anaongoza kwa upande wa Tanzania.
Anaongoza goli ngapi Samatta?
I think ni 20 au 21 na Chama na 19 mpaka sasa hivi. Unamuona Chama akienda kufanya kama ambavyo alifanya Samatta.
Yani kwa timu walio Chama mjanja sana. Chama anataka kuimbwa. Ndio maana akatoka kule akaja huku. Akicheza huku ataimbwa. Nafikiri leo kama akishinda goli 3, ndio maana nakwambia game za leo Chama kuanzia goli 3 anafikiria kufunga hivyo. Kwa hiyo ni ushindi ni lazima. So yeye atakapokuwa anapata nafasi nyingi za kufunga ndivyo anavyojitengenezea heshima yeye katika status yake, career yake. Mimi nafikiri ni mtu ambaye wewe ngoja leo muda ufike. Chama ana kitu cha kutuambia leo.
Chama na kitu
Yaani ana vita na hayo makombe hayo. Ongea jana tu kwamba huyu lazima tumfunge, yeye ana vita na hayo makombe. Kwa hiyo nategemea leo anaweza kaanza leo Chama.
Shukrani sana.
Asante sana.